Utajua tu nachokwenda kuzungumzia ni kitu gani. Nachokwenda kuzungumzia ni kitu gani. Naomba tu Mungu anisaidie ili niweze kupata andiko ambalo nalitafuta hapa. Ngoja tu nikusomee hapa. Mungu tu anisaidie. Mungu tu anisaidie. Ila tu nikwambie mpendwa, tumeshaijua maana ya mwanamke ni nini. Tumepata mwanamke ni kanisa. Mwanamke ni kanisa kabisa. Mwanamke ni kanisa. Hapa tutakwenda kuangalia nini maana ya chakula. Nini maana ya chakula? Maana tumeona kwamba wanasema watakula chakula chao. Sasa kibibilia chakula hicho ambacho wao makanisa yanadai yatakula chakula chao, chakula hicho ni nini? Ndio nakutafutia hapa andiko. Nakutafutia hapa andiko. Mungu tu anisaidie ili niweze kulipata ili tulisome. Mungu tu anisaidie ili tuweze kulisoma ili andiko. Mungu tu anisaidie. Mungu tu anisaidie nilipate. Basi japokuwa sijalipata hili andiko kwa haraka, lakini nikwambia kwamba mwili wa Yesu ndicho chakula. Mwili wa Yesu ndicho chakula. Ndio najaribu kulitafuta. Mungu tu amenisaidia nimelipata. Samanini pia kwa kuwachelewesha ili andiko, ila namshukuru Mungu nimelipata. Ni Yohana 6 mstari wa 55. Anasema hivi: kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Unaona? Kumbe Yesu ndiye chakula cha kweli. Na tumeona kwamba Yesu ndiye kiongozi. Yesu ndiye kiongozi wa kanisa, wa kanisa la Mungu, ndiye kiongozi. Mwanamke anawakilisha kanisa ambaye anafaa kumsikiliza Yesu anasema nini. Yesu anasema nini? Mungu tu amenisaidia nimelipata. Sasa tena turudi, hawa wanawake wanasema wawe na nini tena? Anasema hivi, tutakula chakula chetu, yani wataenda kutafuta kweli sehemu nyingine, yani wataachana na Yesu wakatafute chakula sehemu nyingine. Lakini wasikilize hawa wanawake ili uweze kuelewa. Sikiliza. Anasema chakula chetu na kuvaa nguo zetu. Ngoja nikuonyeshe nguo kibibilia ni nini. Unajua, niwaambieni tu ya kwamba usifikiri kila chenye kipo kwenye Biblia ni kitu ambacho kipo tu. Na nimekwambia kwamba Mungu alitumia mifano. Usifikiri labda tu kitu kipo tu kimeandikwa hakina maana yoyote. Lakini ujue kwamba Mungu amezungumza sana kwa mifano. Nitakusomea kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 8. Anasema hivi: naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo yake watakatifu. Kwa hiyo matendo ni mavazi. Yani tuseme hivi, tabia, yani nguo ni mavazi. Kwa maana hii tuliyoisoma hapa, nguo ni mavazi. Sasa angalia vizuri, Angalia vizuri ili uone kwamba kinachofanya watu makanisa yawe mengi ni nini. Anasema na kuvaa nguo zetu. Sasa tumeona kwamba ni tabia. Sasa hapa tunaweka wanataka watafute tabia zao, tabia zao wazitafute. Tuendelee. Anasema chakula chetu na kuvaa nguo zetu, tutafute tabia yetu, Chakula chetu tutajua tunatoa wapi. Anasema wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, yaani tuitwe sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo, lakini mafundisho ni ya tunajitafutia. Yaani wanamwacha Yesu ambaye ndiye kweli, wanaenda kutafuta sehemu nyingine. Sasa unafikiri ndugu yangu, kuna kweli utaipata hapo zaidi ya uongo? Ni uongo tu ambao utaenda kuupata, sio ukweli tena. Lakini unakuta kwamba bado tu watu wanadhani kwamba Mungu yuko nao, lakini unakuta hamna. Kile ambacho kinafanya hata umshinde shetani, usifikiri ni uongo ndugu zangu, hapana. Kumshinda shetani inahitajika uwe na kweli, lakini ukiwa na uongo huwezi kumshinda shetani, maana shetani ndiye baba wa uongo. Ngoja nikuonyeshe, ngoja tu nikuonyeshe katika Biblia. Mimi nitapita tu hapo, sitaenda pengine. Nitapita hapo kwa neema ya Kristo aliyonijalia ili niweze kuongea na nyinyi leo. Haya, nitakusomea katika Ufunuo 12 mstari wa 10, nitaanzia wa 10 ili nikuonyeshe kwamba wale ambao walimshinda shetani walimshinda kwa njia gani. Nitakuonyesha tu hapo, wala sitaenda sehemu nyingine, maana leo watu shetani yani sijui nisemaje, yani wanadhani kwamba shetani wamemshinda na kumbe tayari yeye ameshawanasa. Ngoja nikusomee Ufunuo 12 na mstari ule wa 10 nitasoma. Anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme kwa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zenu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sasa huyu aliyetupwa chini ni nani? Ngoja nikusomee nirudi mstari wa 9. Anasema yule joka akatupwa chini, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Huyo ni Shetani aliyetupwa chini hapo, ambaye ndiye mshitaki wetu. Tena anasema mchana na usiku. Lakini sikiliza, wale waliomshinda Shetani walikuwa na nini mpaka wakamshinda? Sikiliza, anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Anasema tena wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Umeona watu ambao waliokuwa, yaani sifa tu zinazotajwa hapa umezisikia? Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la kweli. Ngoja nikusomee tena. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sasa tumeona kwamba Yesu ndiye chakula cha kweli, yaani ndiye neno la kweli. Hata pia tumeona kwamba Yesu ndiye njia ya kweli katika kitabu cha Yohana 14:6. Hakuna yeyote ambaye ataenda kwa Baba bila kupita kwangu, kwake Yesu. Yesu ndiye kweli. Ngoja nikusomee na hiyo andiko katika kitabu cha Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 6 anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Umeona? Kwa hiyo Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Lakini tumeona wale wanawake ambao waliokuwa wanaongea katika kitabu kile cha Isaya 4 mstari wa kwanza, wao wamesema wanaenda kutafuta tabia mahali pengine na chakula, yani neno, wanaenda kutafuta mahali pengine.
ila waitwe tu kwa jina la Kristo. Ngoja tena nikusomee kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24, Mathayo, ili nikuonyeshe ya kwamba wewe usije ukafikiri kwamba Makristo wa uongo wanaotokea ni kana kwamba Biblia haikuwaona, iliwaona kwamba watatokea hao watu. Si ndio hao wanakwambia, wanasema wanaenda kutafuta sehemu chakula sehemu nyingine, yaani hawana haja hata na Yesu. Ngoja tena nikusomea hapa, ngoja nikusomea hapa katika kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24 na ule mstari nitasoma mstari wa 5. Anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Mkristo. Umeona eh? Kumbe hao watu walishatabiriwa kwamba watakuja kutokea, ya kwamba waitwe kwa jina tu, lakini matendo yao hawayatoi kwa Kristo. Kujifunza kwao hawajifunzi kwa Kristo, lakini wanataka waitwe jina tu la kwamba wao ni Wakristo. Na niwaambieni, hicho ndicho kilichofanya manabii wamekuwa ni wengi wa uongo wametokea kwa sababu ya kumwacha Yesu kama yeye, yani kumwacha Yesu kuwa njia yao, Yesu awe njia yao. Wamemwacha Yesu na wamefuata mambo yao, na ndicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 anasema hivi, ngoja nikusomea. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.